Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe zaidi.
Amen.
Utachapia tena Yesu makofi makubwa kwa Yawe na shangwe na vigelegele, maana yeye ni Mungu ambaye ametufikisha hapa siku ya leo. Mimi na wewe hatukulipa kitu hata kitu kimoja, lakini neema yake imetukutia katika juma mzima. Tulikuwa tuko na pita pita, tunaenda mshamba, tunaenda mkazi, tunaenda nafasi popote, lakini neema yake inatuokoa. Jina lake lipewe sifa. Amina.
Amen.
Basi tunasema kwanza, mbele ya yote tukaribishe wageni. Mbona wageni ni wamingi? Watu wakakuba leo hawafike, problemi nini? Wakakuba leo hawafike. Hawafike probleme bo, labda kosi walikuwa mpeshe leo watu hawafike, me penye wamekuwa pale njo bale. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Haiko kusema sema juu wengine wamekuya ba hatutahubiri. No, hata mmoja anakuya tunajitoa kisomo kinaisha vile.
Ndio.
Tunakaribisha kwanza wageni. Wageni wenye walitufikia kwa leo, mtashimama kwa heshima kubwa na kanisa tuwapigie makofi, tuwakaribishe. Karibu, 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 karibu. Mtashimama, mtashimama, mtasema majina zenu, na zaidi ya yote unajitambulisha kwa majina, mimi ni fulani na ninatokea fasi fulani. Itakuwa vizuri wakati utakuwa hapa kukufahamu. Sijui kama mnaweza mkawapatia microphone, itakuwa jambo vizuri. Mpatie microphone wageni. Wageni karibu. Kabla ya kusikia neno la Mungu, tunapenda tukaribishe kwanza wageni, maana tuko kwenye meza takatifu ya Mungu. Wapatie hii.
Shalom.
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 Kwa majina wananiita Kaendro Esteri, natokea Kiribati.
Amen.
Nitakuwa nashiriki na nyinyi.
Amina. Amina.
Kiribata ya kule. Merci beaucoup. Ndiyo, karibu na wewe.
Na mie natokea kule Kiribata.
Natokea Kiribata, ndiyo jina.
Mie njo Kabula Emerasi.
Emerase, asante, merci.
Ndiyo.
Mungu awabariki pamoja nasi siku ya leo.
Ndiyo.
Okay. Basi tunashukuru kwa kukaribisha wageni wametoka Eme na Emerase na nani? Na Esther kutoka Kiribata. Semene nyingine tulibarikiwa na wageni wa kutoka kule Makomo. Mungu awabariki wageni. Tutawapigia tena makofi tuwakaribishe. Mubarikiwe siku ya leo pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bo, msikie kuko mtu mwa hii dunia, muko watu wenye wanaweza kuambia waseme tuende fasi tutembee. Mimi nakumbuka siku moja niwapatie témoignage ya watu some verse. Siku moja na ningali jeune niko msizie mane secondaire. Alafu wakaniambia mtu mmoja hivi akasema tutembee naye. Nikatembea huku kumugini ya mingine ya huku kumaporo huku kumabahari. Sasa tunatembelea kule. Sasa mtu mmoja hivi akaniambia seme kia tutembee na wewe kwanza na niko nakuonesha mugini. Ni sawa na sawa twende. Sasa tunatembea mkale ka mugine kama mjua Kamandi Poro, kwa samani kusema jina watu wa Kamandi Poro wasinishiki wasinikasirikie. Kale ka mugine mnatembea mwako kwa ile masiku. Hii toto ndio nilisa niko natembea na kosa kama nimefika mkuzimu na kosa kama nimefika wapi. Hii toto hii dogo hii dogo iko na mamimba. Hii toto niko naona kasika kalisha kaji nangarisha kali ndio unaona mtoto ashaja katoto kadogo ninasema Mungu nilishafika wapi? Una kengine unafika hapa nikanyumba kanala moisika sika ambu pale kabisa pale ndiko kwa kufanyia baraka. Sasa siku moja ule mwenye aliniambia sema tutembee naye, tukaenda naye fasi kwenye anasema tutembelee, iba tunafika kwenye kumbe naye yuko naenda kwenye mumbaraga wake. Mnasikia marafiki? Ndio niko nataka ninaleta hii mfano aina ya barafiki. Murafiki anasema mtembee, mimi kumbe anakubeba fasi ya mubaya. Alafu sasa unafika mule ule mumbaraga mama munene mkubwa wadi Anafuata kia tenga mara mwa hichupa mwa hivi, hichupa hidogo hidogo, hichupa mwa hivi, na mko ile ipombe ya ngufu ngufu sana kama mjui nini. Kama kabrama kama nini. Donge asa bananja kunya pale, bananja kunya pale. Asa ule mama wakati ananiona anasema, ah, na wewe utakunya kwe. Ha? Nero ule mrafiki anasema, ah, ule ni pastor. Bo zamani niko tu na spare. Ah, ule ni pastor, ule hakunywa ule. Ule mumama akafunga mlango. Aseme, ha, hapana na wewe unakunywa? Hapana. Na niko naniona hivi, hapana na wewe unakunywa. Niko naniona, ndio naniona himacho mwa hivi. Nikasema Mungu, Mungu nilishafika wapi? Akafunga mlango aseme mpaka na wewe utakunywa tu, na uko natuachia baba tuwe sie peke. Hapana wewe unakunywa. Warafiki babaya kwenye nilienda, sawa? Okay. Unajua nilitoka pale namna gani? Nikasema basi ibwa rero lwa mutika roho no Mungu. Mungu ero nakunywa Mungu eh. Sasa nikasema ninasikia toilet iko hapo, toilet iko wapi? Ah, toilet. Sasa toilet iko pale nyuma. Sasa aliniambia nishambu toilet iko kule nyuma. Nilifataka endea kule nikaenda ule akaenda nikuta mara mwa kunyumba. Warafiki. Kuko mrafiki mwenye anakuambia unikute fasi fulani, kumbe anakubeba mzambi. Lakini rafiki wa kweli ni mwenye anakuambia kwea tuende kunini? Kujisoma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Shughuli yenyewe utasikia hapa vitasaidia maisha yako kuliko kukusema aseme bakubebe muvitu vituruturu.
Yako. Ndio.
Omu unapata mtu anasema kia tuende kukisoma, ule amekuwa amesaidia maisha yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Ndio maana Daudi alisema nilifurahi waliponiambia tuende katika nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Munyumba ya Bwana ndio mko faraja. Kila mtu mwenye amefika hapa siku ya leo uone mkono wa Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo uone baraka ya Yesu. Maombi yote yenye utakayoiomba itasikiwa katika mbingu kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Tuko naendelea katika somo yetu ya kuomba pasipo kuacha. Sio somo yenye tuliomba Dimashi. Bangapi walibarikiwa Dimashi? Merci beaucoup. Ninaona wenye walibarikiwa Dimashi kusoma ya Dimashi. Wengine walikuwa wananiambia kwamba mahubiri ya Dimashi ilikuwa kere. Nisa njoo ile watoto wa Mungu inaomba Mungu anawachora, Mungu anakutengeneza. Si ndio vile? Bwana Yesu asifiwe sana. Asa kwa leo tuko naendelea na ile somo ya kuomba bila kuchoka. Maana ni andiko, mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, wa dada, wa kaka, un homme de Dieu, un chrétien doit prier.
Amen.
Dawa yetu. Watu wanasemaka huko wale wanafanana ule iko akose nenda kuzimu. Unaenda kuzimu wapi? Dawa yetu c'est la prière. Kaka, mtu asikuwa yake aseme madawa ziko, dawa za balozi, dawa za bafrima hazikuwake. Dawa ni nini? La prière.
Amen.
Maombi ndio nini? Dawa. Mtu asikwambia akaseme ukie twende basi fulani watakupatia kitu fulani. Hakuna dawa. Dawa ni kuongea na Mungu. Mungu njoo, vyote vinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Njoo hapa tuanze hii somo ya leo. Ninapenda nikutayarishe ujue kwamba Biblia ilisema kwamba yoyote aliyefika kwa Bwana hatarudia kama vile alivyokuja.
Ndio.
Amen.
Wote wenye wanakuyaka kwa Yesu hawarudi yake vile. No, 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 no. Msikie nikwambie, sasa tuko kule mdunia, watu wa mingi wanakuwa na tudécourager. Wanakuambia, wanakuonesha, angalia kwanza aspect yako. Wewe kwanza uko pale, wewe hauwezi pata. Wewe uko upumbavu, wewe uko wa mubaya, wewe hapana, wewe hauwezi kuwa patron, wewe hauwezi olewa, wewe hapana, wewe yani ni maneno ya watu ya nje inakuwa ya kutudecevoir, ya kutudécourager. Lakini nataka kuambia frère, sœur, wewe mwenye umefika hapa, kama Mungu tu alifikaka kunivo anakuumba. Mungu anakuumba na kuleta kudunia. Usizanie Mungu alikuwa kama mjinga kukuleta kunini? Kudunia. Mungu hakukuwaka mjinga kukuleta kudunia. Na ule Mungu mwenye alikuleta kudunia ndio mwenye iko na uwezo wa kukutendea jambo katika maisha yako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtu asikia anaanza kuminimiza mbo wewe tu hapana, wewe nakumbukaka zamani na sasa tulikuwa na tunaanjaka na tunasomeaka humu hapa na hakuna na kiti na hakuna na ngoma, hakuna na onge huko napiga tu Yesu azali. Na watu wanaona pita hapa ambo leo hapa njoo watu wako hamuka. Na sasa watu wanaona pita hapa kumeala watu baba watu wanaanza sikia tena mawivu.
Wewe mwenye uko na kuya mbele ya Mungu, solution yako, dawa yako hautaipataka kwenye watu, utaipataka tu kwenye Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye umefika kwa Yesu, solution yako utaipataka tu kwa Yesu. Watu hata wanakucheka ye, wanakudécourager, wanakuambia nini, dawa yako wewe ni kuendelea nini mbele. Haleluya, haleluya. Mnajua kenye kiliachaka Mungu anatia macho mbele. Mnajua kenye kiliachaka Mungu anatia mtu, anatia maneno yake mbele, anatia kinywa yako anaitia mbele, hakuitiaka nyuma. Unajua kiliachaka Mungu anatia mgongo yako nyuma, mimi aitie mbele. Unajua kiliachaka Mungu anatia macho yako inakuwa mbele hivi, haitie nyuma. Mungu alitiaka macho yako mbele, akatia mgongo yako nyuma, akatia na macho yako mbele, kifua yako mbele. Juu ya nini hii? Usikuwe nafata vyote vya nyuma, wewe endelea wapi? Mbele. Haleluya, haleluya. Yaani hata mtu anakusemea hapo nyuma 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 nyuma, wewe usiangalie nyuma, wewe fuata vyenye huku wako. Kama ulishakuya kwa Yesu, Yesu tu mfate mbele mbele mbele. Acha kufuata maneno ya watu wa nyuma, ule Yesu ndio atapanguza machozi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati utaanga unaona uweke huko huko unaanza kia kujisomo, kwa tena mtu anaanza kudécourager, na wewe tu ache kule hapana, mtu anakudécourager, maana unafika kuniona unasema ah, nini naacha chishi. Naacha déjà pale Biblia inasema sababu bibi yake Loti oliaone mbele alionaka nyuma, akageuka nini? Chi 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 chi.
Chichuvi.
Akageuka chufye. Bwana Yesu asifiwe. Na utaitika kugeuka chundura kabisa. Kama umekamata hatua ya kufata Mungu, fata Mungu mzuri, ni ule Mungu ndio mwenye atakupanguzaka machozi yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume sura 13. Tunakamata Matendo ya Mitume, tunakamata kitabu kile kya Matendo ya Mitume, pale ambapo kunakuwa andiko Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 5 na kuendelea. Ninaongoza usomi katika jina la Yesu.
Amen.
Basi Petro alilindwa. Ninaweza nianzia kumstari wa kwanza tuke watu wasikie historia wa pale. Katika siku zile mfalme Herode alinyosha mikono yake kutendea mabaya watu wengi wa kanisa. Akaua Yakobo ndugu ya Yohane kwa upanga. Naye kwa sababu aliona ya kama neno hili lilipendeza Wayuda, akaendelea kukamata Petro vile vile. Zilikuwa siku za mikate pasipo chachu. Na wakati alipokwisha kumkamata, akamweka katika kifungo, akamtia katika mikono ya askari wane wane wamlinde, akataka nyuma ya Pasaka kumtoa mbele ya watu. Mstari wa 5. Basi Petro alilindwa katika kifungo, lakini kanisa walimuombea. Sema walimuombea.
Walimuombea.
Walimuombea kwa Mungu pasipo kuacha. Unaweza kukaa, Mungu akubariki. Ninakamata mstari wa 11. Mstari wa 8. Kisha malaika alimwambia, uvike na vaa viatu vyako. Akafanya hivi, akamwambia, vaa nguo zako unifuate. Naye alitoka akafahamu, akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanyika na malaika, lakini alizani ya kama ameona maono. Na wakati walipopita mlinzi wa kwanza, wa pili, wakafikia mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia peke yake, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara moja malaika alimwacha, naye Petro alifahamu ya kuwa, akasema, sasa nimejua ya kuwa kweli Bwana amekwisha kutuma malaika yake kuniokoa toka mikono wa Herode katika yote taifa ya Wayahudi waliotazamia. Ndilo neno la Bwana kwa siku ya leo. Baba yetu Yesu Kristo, unayekuwa juu ya yote, wewe ndiye Mungu wa kweli na wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye unatupatiaka neno, na katika neno unakuwa mpango wako. Neno ya leo Bwana useme nasi jinsi unavyotaka, Kwa jina la Yesu Kristo tunaamini Bwana hautatuachilia. Nyosha mkono wako, fungua waliyefungwa, ponyesha wagonjwa, fungua vifungo vya watu, ponyesha hata ishara zako katika neno hili. Naamini Bwana hautaachilia walio wako katika neno hili. Ninaamini Bwana nguvu zote za giza hazina uwezo tena hapa, na zote tumezifungia njia na zote tunazihukumu. Mkono wako na uwezo wako ndio uonekane katika neno la leo, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika neno ya kuomba pasipo kuacha, tusikie historia ambayo ilipitika hapa. Biblia inasemeka wakati Paulo, yani wakati wa kanisa ya kwanza, Biblia inasema wakati walikuwa na wiko na hubiri ba mitume ba Yesu, sasa mianja kisomo cha kwanza, paske sisi tu kanisa wa mitume ya Yesu njoo ile akose.
Amen.
Naomba tunahubiri saa hapo. Mungu wetu ni nani? Yesu Kristo. Wamitume wa Yesu walijua gisi Mungu wao ni nani? Yesu Kristo. Na ile ikasababisha Wayahudi wakaanja wafunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuende katika historia. Biblia inasemeka hivi, aseme Wayahudi na hawa Wakristo, Wayahudi na hawa mitume wa Yesu. Wamitume wa Yesu hapo walikuwa na wanahubiriaka jina ya nani? Ya Yesu. Lakini Wayahudi hapo wao na wanabakia mulwa de Moise, yaani sheria ya nani? Ya Moise. Sasa hawa wa mitume wa Yesu walikuwa na viko na neno, paske jina la Yesu ni jina lenye nguvu. Kwenye walikuwa na viko na ubiri, jina ya Yesu inafanya maishara kubwa sana. Na wakati maishara ilikuwa inaiko natendeka, habari za Yesu zikajulikana Yerusalema yote, Muisraeli wakajua kwamba jina ya Yesu ndio yenye iko na nguvu sana. Sasa hawa Wayahudi walikuwa deja hapo wanaanza sikia hasira. Watia, lakini huyu mwenye ametokea tu Nazareti, mbona jina yake imepata julikana sana? Wakasikia kolere, wakasikia kolere, wakasikia kolere. Na wamitume wa Yesu, Biblia inasema mchana na usiku walikuwa wakiomba, wakifundisha, wakihubiri jina la Yesu kwa mataifa. Ikafika wakati wakaanja wakataza, waseme tunawaambia sai kwa njia sai tusisikieke tena Mungu anasema kwa ile jina. Petro na Yohane wakasema hapana, sie hata mseme namna gani, tuwafurahishe ama tufurahishe Mungu?
Ndio.
Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakaendelea kutapa jina la Yesu pasipooga.
Amen.
Wakati vilikuwa vile vikaendelea namna gani? Aseme sawa, Wayahudi walienda kuta hawa na fabili tuko na wakataza wasihubiri tena, wanaendelea tena, wanaendelea, hawaogopake. Frere, dada wenye huko humu, usikuwe naogopa watu, lakini ogopa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Usikuwe naogopa watu, lakini ogopa nani? Mungu. Mwenye alikuletea kudunia ndio mwenye ukuwe naogopa. Kuwa naogopa kudaboro Mungu mwenye alikuumbaka. Kama Mungu amekupatia kazi, ile kazi ndio yenye ufanye na uifanye bila kufurahisha watu, ufurahishe Mungu kwanza mwenye alikupatia ile kazi.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu wakaendelea kupasha habari njema ya Yesu. Watu Yahudi wakasikia kole. Mubale wanafunzi wa Yesu mlikuwa mmoja mwenye wanaita Stefano. Mwenye wanaita Stefano. Ule Stefano, unajua vilikuwa namna gani? Stefano naye wakamkuta fasi iko na ubiri, iko na ubiri, iko na ubiri. Wayahudi tena sasa hivi sasa walisikia kisi Stefano iko na tapa jina la Yesu, iko na tapa jina la Yesu. Ndio na pana natawambia angalisho sana na wahubiri wenye wanatapaka Yesu sana. Amen.
Amen.
Mimi nawaambia, mnaona venye sie wengine tunafanyaka hapa, eh? Unaenda jipika moropwe, unatapa jina ya Yesu bila oga, eh? Msikuwe nadhania tunaendaka sie peke. Tunaendaka na nguvu ya yenye iko surnaturel.
Amen.
Ninakumbuka nilikuwa na niko naombea kule kumilima, kule Karmeli, kule nyuma hivi. Watu biko na mtu mmoja akaja nipita kwa, uko nalala huko usiku mzima. Jione anafata ogopa na kweli kweli sasa inakuwa usiku kule. Ninakwambia tu ukisikia na mbukuli, unapata kimbia. Lakini Yesu mwenye niko na iko ananipatia nguvu.
Unajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unakuja nilikuwa tu namna hivi zero era le mie njoo kumagoti. Ninaomba ti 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 mpaka umwe 4 heures ndio ninalala tena. Ninalamuka tena kwa maneno. Tena nina sasa itafika 12 nani 11 tena ninaomba ti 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 mpaka kule maseze. Donc vile vile tu. Jo, mtu mwenye anatapaka jina ya Yesu Hata upigane naye namna gani hautamwezaka. Wenyewe wanapiganaka na wewe, wewe mwenye uko mtoto wa Yesu hawatakuwezaka katika jina la Yesu Kristo. Ile ona, ile iko secret mimi nakupatia hayo. Wenyewe wanaweza pigana na mtoto wa Yesu hawawezi muweza hata kidogo. Maana Yesu aliswambia vita si vyetu, vita ni vyake. Vyetu, vita ni vyake. Wanafunzi wa Yesu wiko naendelea, wiko na ubiri. Stefano ametapa Yesu, amejua ule Yesu nimemwona amekaa kwa mkono wa kuume wa Mungu. Watu wakafata kasirika, wakakamata majiwe. Sasa alikamata majiwe hivyo, Stefano akamwambia cha mwisho aseme, Bwana Yesu pokea roho yangu. Wakastuka basi, ah, manake Yesu njoo Mungu mwenye alikala mkitu wa kupokea maroho za watu. Wakafata mtupia majiwe wakaua kwanza. Mwenye alikufaka wa kwanza mu Bakristo wa kwanza ni Stefano. Iba ikafika wakati ya Yakobo, mtume Yakobo. Yakobo naye mkisikia hata mtume ule kitabu cha Yakobo anasemaka, naye alikuwa anasema maverite, haogopake, naye iko anasema kweli. Ikafika wakati Mubayahudi kule wenyewe walikuwa na tawala Wayahudi walikuwa na waita Warome. Unaona Warome? Warome walianjaka tawala hata na mubutawala wa Yesu walianjaka tawala zamani. Donge Warome ndio walikuwa na wanakolonize Wayahudi. Donge Warome walikuwa saba Beleji gisi walikuwa huku Mkongo. Ile wakati Warome na ndio wanatawala Wayahudi. Asa mkubwa mfalme wa Warome walikuwa namuita Herode. Asa hawa Wayahudi walikuwa na bandugu yao ni mitume wa Yesu. Wa mitume Yesu nao walikuwa Wayahudi. Me hao Wayahudi wote wanatawaliwa na Warome. Asa huyu Rome, huyu Herode ndio mwenye alikuwa shefu wa Warome. Aka wakati alianza sikia maverite za Yakobo, mtume ya Yakobo, Biblia inasema ule Mrome ule mfalme akamuua. Akamkatakata kwa upanga. Kwa mitume wa Yesu walikuwa nakatakatiwa. Hawakuwa nakatakatiwa. Ni mko najiuliza hii kesi, lakini wa mitume wa Yesu walikuwa kana wanahubiriaka namna gani? Kwanza kutuba mitume wa Yesu walikuwa kanakuya, Bwana awe nanyi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapana, walikuwa wanahubiri na verite yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Asemi ikafika wakati yeye Herode ibwa saa Yakobo alikuwa anafundisha kweli. Mara mwa bakakamata Yakobo wakamfimba makisu wakamukatakata gisi wanakataka mbuzi ya mbushiri. Yeye Herode akamuua. Aseme Wayahudi wengine wakafurahi, wengine wakafurahi. Na kanisa ya Yesu ibwa wakakuwa hivi tu biko na dumu katika maombi. Ibwa ikafika wakati Herode yeye alikuwa anapenda furahisha tu Wayahudi, abafurahishe. Ikafika wakati ibwa sasa akanasa na nani? Akanasa Petro. Na Petro naye wakamunasa. Ibwa Biblia inasema sasa sawa alinasa Petro. Akose chisomo bana bakafata ogopa chibasi. Herode unajua leo huyu ndio mwenye Yesu aliambiaka kinyume funga kudunia kimefungiwa wapi? Na mbinguni. Ibo leo ekuzo leo mkubwa, leo mkubwa revera kama ni revera kama ni mtu gani? Ero wamemfunga leo, ero pa chisomo kimefanya nini? Hata wanafunga mkubwa, chisomo ajiishake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu mwingine anakufa, chisomo kitaendelea tu. Kisomo msikuwa nazania mseme shu, mseme bo shu mko watu batua ero pale mmoja tu akatoka ero na chimeisha. Nani atakwambia vile? Kisomo wakati kimeanja na kimeanja, hata wanapigana aye, hata wanafunga mwingine aye, hata mwingine anakufa, wengine wanaendelea mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Sasa Petro wanamkamata, njoo ule wanamutia nani? Muprizo. Watu wakatetemeka wase, hiyo Mungu hiyo Mungu hiyo Mungu ero basi ero pale basi Mungu, hiyo Mungu Yakobo naye alikufa na Stefano, ero basi hiyo tena ibwa ero Petro mkubwa, hiyo Mungu Watu wakanjalia wakatetemeka. Acha nikwambie frere, kuko vitu vingine vyenye Mungu anaweza fanya, iko muangla anapenda hubiri habari njema kwa watu. Eske mnajua gisi kuko kitu kenye Mungu anaweza kutendea purke watu wengine wajue kwamba Mungu kweli kweli ni Mungu. Petro walimutia muprizo, sasa walimutia muprizo walizania kwamba mara moja chisomo chitaisha. Kumbe wakati viko na mutia muprizo, njoo viko na fungula sasa chisomo mzuri. Yakobo walimuua, walizania sasa watamuua chisomo chimeisha, kumbe hivyo ndio chinapanuka sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Ndio maana siku ya leo nataka kuambia kwamba Petro wakati Herode alimkamata wakamtia mprizo. Mu verset 5 sikia wanasema hivi. Tusome verset 5 inasomeka nini? Basi Petro alilindwa katika kifungo, lakini kanisa walimwombea kwa Mungu pasipo kuacha. Tuko msije ya kuomba pasipo kufanya nini? Kuacha. Biblia inasema wakati walifunga Petro, kanisa wakamuombea pasipo kufanya nini? Kuacha. Msije yetu ya maombi kuomba pasipo kuacha. Tunaenda leo tunazungumzia juu ya neno ya kusema kuombeana. Hebu ambia jirani yako kuombeana, ukuwe naombeana, kuwa naombeana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Kuombeana. Biblia inasema wakati walitia Petro munini mwa ile kifungo, kanisa wakamuombea. Muulize tena, siku unaniombea kata?
Est-ce que unaniombea
Eske hata unanijua hata? Eske unaniombeaka hata wewe? Eske wananiombeaka hivi?
frère? Est-ce que unaniombea
Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuko watu wenye wanakuwa na viko mtisomo, yeye kazi yake ni kukia mtisomo, yeye ni kuomba tu, kujiombea, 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 kujiombea. Haezi ombea mtu mwingine, yeye ni kujiombea tu. We muombaji Mkristo mwenye umefika hapa, nataka kuambia maombi yako inaweza jibiwa wakati na wewe unaombeaka wengine. Kama ombe yake wengine unawaka na jiombea tu wewe peke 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 peke, na kuambia iko hatari na Mungu hawezi kujibia hata kidogo.
Wazi.
Acha nikwambie, ungelikuwa kusema kwamba wewe uliumbiwa kwa wewe peke mwa hii dunia, kumbe kwa wewe namna gani? Kwa mfano kama Mungu alikutiaka mwa hii dunia wewe peke
Hausikana raha bwana.
mwa hii dunia, Mama Milka, panakutia mwa hii dunia wewe njoo ukue mbutembo wewe peke. Donge sie wote tukuache wewe peke ukue. Muona wengine utakuwa natembea naoga, unatembea unaona bilikane vinakuwa kama ni vitu donge sawa huku mvile kuna waka feria ukaenda pita wapi watu masiko na lini. Unapata jikuta kama ushafika mumushitu donge sasa. Lakini Mungu wakati aliletaka mtu mwingine mwenye iko pembeni yako, alimuletaka juu uishi juu yake na yeye aishi juu yako. Ndio maana hauwezi ishi maneno ya Mungu na uombe yake wengine. Wakati unaona mtu iko ndugu yako mwenye somo, wa kwanza mwenye unapasha ombea ni ndugu yako. Mu maombi yetu wakati tuko naomba, Mungu hatajibiaka maombi yetu sie peke peke kama hatuombeanake. Kanisa ya kwanza ilikuta kwamba Petro wamemtia muprison, hasa wakakuta kwamba bwana, hatuna yengine dawa, hatuna nguvu, lakini tufanye nini? Tumuombee. Ambia jirani yako kuanzia leo ndakuwa nakuombea haki.
Kuanzia leo nitakuwa na
Ndakuwa nakuombea, ndakuwa nakuombea. Mwambie bila hoga, mwambie leo ndakuwa nakuombea, ndakuwa nakuombea.
nitakuwa na
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena, siku unajua gisi uko ndugu yangu, siku unajua gisi uko ndugu yangu, ndakuwa nakuombea. Maombi na kuwaka maombi wakati uko naombea wengine.
Ndio.
Kama wewe ni kujiombea tu, wewe ni kujiombea, Mungu nipatie kazi, Mungu nipatie pesa, nipatie nini, nipatie nini, Mungu tu, mie tu. Mungu ulishapatia na fulani, unaenda na mtu maombi yake tena iko naongeza atakie na wengine. Mungu ulishapatia na fulani na ule, angalia ule, orke binjo niliacheka fika humu, ona wewe tu, lakini mie Mungu na mie, wewe mtu analia, Mungu, Mungu na mie na mie. Biblia inasema Petro alikuwa na yuko katika kifungo, lakini kanisa walizidi katika kufanya nini? Kumuombea. Alama pia ya mtoto wa Mungu ni mwenye naombeaka watu wengine.
Amen.
Angalia, Petro alikuwa katika prison, alikuwa katika kifungo. Sikia nikwambie dada, mama, kaka, wewe mwenye uko humu unaweza kuwa na watu wenye viko katika kifungo. Wako katika vifungo vya dhambi, wako katika vifungo vya pombe, wako katika vifungo vya mumbaraga, wako katika vifungo mbalimbali vya hii dunia.
Ndio.
Wale watu, weye uko tu pale tu ni kuwakasirikia, unamkasirikia, unamkasirikia. Oho, baba wa hivi, papa angalia babangu ni mlevi, maana ni mtu. Nilikuwa nasikia dada mmoja anasema kule mle, basi mie babangu hata akufaka mie siwezi enda hiyo hata. Babangu mie atakufaka sitaendaka hiyo hata mie. Donge mie babangu nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Lakini wakati uko na jilamante juu ya baba yako, wakati unajilamante juu ya baba yako, ile haina place, lakini place yake ni wakati unaombea nani? Unaombea baba yako. Baba yako iko katika nini? Kifungo. Na solution kumsaidia ni kufanya nini? Ni kumuombea.
Amen.
Baba yangu, dadangu, maki ule mamangu ni wa nguvu sana, maana dada yangu ule mamangu yuko mkifungo. Mepurkia atoke mkifungo, wewe ndio solution yake. Inaomba pia unafanya nini? Unamuombea. Yaani mtoto wa Mungu anapasha ombea venye viko katika vifungo. Siku moja nilikuwa kanalia, ninasema ha, basi Mungu nisaidie. Basi Mungu nisaidie, baba yangu arudie katika maneno ya Mungu. Na ninaomba kama maombi, niko naomba, niko naomba, niko naomba, niko naomba. Kumbe wakati niko naomba, kumbe wakati niko naomba tu pa Mungu, ikafika wakati kumbe maombi Mungu anakuwa yuko naisikia. Ikafika wakati mpaka sasa Mungu alishakajibia maombi yangu. Kuko wale watu wenye unakuta viko mjamaa yako, kama hauwaombee wewe hauwaombee, hawatafunguliwa hata kidogo. Sinaona dada, sinaona mama, wewe umefika huko, umejua nani Mungu wewe? Wewe umegusa huyu, uko nasinzia huyu. Eh? Unaona, wewe umejua Mungu, si wewe umejua Mungu. Wewe umejua nani Mungu? Wakati umemjua sasa ni vizuri. Sasa wale wenye viko nyuma yako, purke wajue maneno ya Mungu. Wewe ni kazi yako kufanya nini? Kuwatia katika mikono ya nani? Ya Mungu, kuwaombea purke watoke katika vifungo vyao. Mimi wakati utawaacha tu uko na waacha wale wa ndugu yako hawaombea anake, wewe ni faida yako tu.
Amen.
Wewe Mungu nisaidie na hiki. Ona Mungu ulishaka nitosha kule Mzambi, bona mie tu bo mie basi unipatie tena nguvu tena nipatie. Kazi yenye Mungu anakupatia inaomba pia unaombea wengine wafunguliwe katika vifungo vyao.
Amen.
Kuombea wale ambao ni wengine wanaofungwa. Biblia inasema Petro alikuwa katika kifungo, lakini kanisa walizidi katika kufanya nini? Kumuombea. Oh, nishapata garso asemaka ataniowaka, basi ule garso ule asha ni promettre ke ataniowaka. Ndio asha kupromettre ke atakuowaka. Ile ni promesse tu, lakini puruka ile ahadi ivale mwili inaomba pia unapaa nini? Unaiombea.
Amen.
Yo sawa na kuna sevaro unaanza vimba vimba. Lume vya wanaume ni maimbwa, wanaume ni maimbwa, wanaume ni maimbwa. Bo. Wanaume ni maimbwa wanadanganyaka. Bo. Na wewe kwanza ulikuwa kanafanya nini? Esi ulishapima omba hata siku moja?
Wazi.
Yaani tunapasha ombeana porque musikie kukuna unabii mwenye unaweza kuwa juu yako. Ule unabii mwenye wanasha kutabiria wala ahadi zenye Mungu ashaka kutabiria kwa maisha yako, zile ahadi zitatimilika wakati uko naziombea wala wakati uko naombeana pia. Acha nikwambie, kuko mama moya hivi mwenye alikuwa kanalisha gonjwa siku za kutosha. Walikuwa na biko mkampanye d'evangelisation, wakati walikuwa na biko na hubiri jina la Yesu, jina la Yesu, ule mama akakuta kwamba ibo akaenda kuta mwenye alishagonjwa miaka ya mingi. Ule mama alikuwa wa kwanza alikuwa kanashagonjwa mudiza, wa pili anaenda kuta ibo mwenye alishagonjwa muvesenga, ile magonjwa mwelele. Ikafika wakati huyu wa diza akasema hapana, ibo neno huyu wa mavendikombia yeye peke peke akaacha maombi yake, ibo anaanza ombea ule mwa mavendikombie ati huyu njoo ashakateseka, basi Mungu mponyeshe, Mungu mponyeshe, Mungu mponyeshe. Wakati alikuwa yuko namuombea tu, mara ule wa magonjwa ya siku za mingi akaponyeshewa, na wakati iko namuombea mara mwana Mungu anajiokipe na vyake venye vinamubakilia. Tatizo yako inaweza kubakia kwa siku za mingi, sepiske hauombe yake watu wengine.
Hiyo nakuja.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusemeshe kweli, wewe umeokoka, umejua njia ya Mungu.
Hiyo nakuja.
Meuko naona kaka yako njoo iko natembea mbumbaraka, iko natembea mbulevi, iko natembea mbusingiri, wewe tu unamwacha kule kibungu. Kwa Mungu nawe neema yako basi ishuke tu. Ule kaka yako mkamatie kipindi hata kamata maombi muombee.
Ndio.
Wakati unamuombea na Mungu anafanya kazi kwake, utaenda kuona tu jour vinaenda onekana, unasema Mungu kwa huko mkubwa, ndugu yangu naye amefunguliwa katika vifungo. Ndio maana watoto wa Mungu inaomba kuombeana. Kama uombe yake mwingine ungali ko point d'interrogation, Unaona watu wengine mchisomo, unaona watu iko mchisomo, be watu biko na vimbana vimbana hako. Mnakuwa mchisomo mko na vimbana, oho, oho, ule namchukia, oho, ule oho. Mimi namchukia sana unatia nyimbo, Kwanza sana unacheza vile, ya, ya, ha, donc wewe uko humu, medesha muroho yako muko roho ya rangini. Uko mpepo ya kuchukia wengine. Ila ni pepo wewe.
Wazi.
Wakati tuko humu tuko ndugu na nani?
Na dada.
Ndugu na dada. Medesha wewe unachukia wengine. Oho. Ukishanichukia hivyo utaniombea kweli?
Sinjo.
Atoke hata atoke, atoke. Bo, sasa unasema atoke hivyo aende wapi?
Wazi.
Yaani wakati tuko bandugu ni sharti kuombeana. Mtoto wa Mungu anapasha ombea mwingine. Kanisa ilidumu katika kuombea wengine. Ndio maana wakati Mungu mwenyewe watoto wa Mungu napenda niwaambie, wakati uko na hitaji useme hii hitaji ni ya nguvu sana, basi na mimi nakosa natokaka moyo wa ile hitaji ilete hapa tuiandike. Tutakamata programu tunasema hii hitaji tunakamata sie wote maombi, tunaombea ndugu yetu juu ya hitaji hii.
Amen.
Pale ndio tunafanya nini? Undugu katika Kristo, KUOMBEANA. Usikuwe najiombea tu, Mungu Mungu bwana we haombeake na wengine juu ya nini kweli?
Aha.
Biblia inasema walidumu wakaombea Petro atoke mu vifungo vyake. Oh, babangu atatokaka mzambi aye, mama yangu atatoka mzambi aye, kaka yangu atatoka mwi hali aye. Basi ule babangu unafuata chukia na baba yako bure unamchukia, kumbe wewe ndio uko chanzo. Kama Mungu amekufungua, kumbe wewe ndio chanzo ya kusema baba yako afunguliwe. Kama tena wewe ndio unakuwa kama unakuwa adui yake.
Amen.
C'est pas ça. Mtoto wa Mungu anapasha ombea wengine. Unapasha ombea wengine. Imagine gisi Yesu anasema wakati mtakuwa naomba, muombe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamee makosa yetu kama vile tunavyosamehe wanavyotukosea. Yaani mtoto wa Mungu mwenye anaombeanaka, usikuwe naomba na unabeba makolere muroho yako. Oh, mtu iko naomba makolere muroho yake, wewe bali kuchukia bali kukwazaka, mwaka ilishaka pita mimi mpaka saa hii kolere iko muroho yako. Ni sharti kuombeana. Eh? Utia lakini huyu frere yangu iko mwi hali. Moise, tunaenda kukuta ke leo ushakamata ma 3 jours humu sec, uko naombea David. Uti David namkamatia 3 jours sec.
Amen.
Ninamuombea, ninamuombea. Wewe unaacha makazi zako zote, unaacha vyako vyote, vyako vyote unaviacha. Wewe unatia maisha yako juu ya nani?
Ya David.
Ya David.
Amen. L'homme de Dieu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si watakutema watasema sema kabisa huyu, kabisa huyu naye ni mtu mwingine.
Zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Yaani inabidi mtoto wa Mungu aombee watu wengine. Tusikue watu tu bakusokuwa na ngojea tu basi mniombee, mniombee, mniombee. Basi tutakuombea na wewe na uombee yake wengine. Uko na hitaji unasema hii hitaji yangu ni ya nguvu, basi mie unaileta hapa mjisomo deja tunaitia mubuku, tunakuombea siku ya kwanza, ya pili, ya tano, tunaona kama inastahili siku 3 wala kama inastahili siku 7 wala kama inastahili 40 jours, kama inastahili, tunaianalize, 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 na sie wote tunaikamata pamoja na upendo ya Kristo, tunaiombea. Unaenda na inafika na wakati Mungu anakufungua unakuwa huru. Tunaombeana. Ile ni alama ya nini? Ya Ukristo, kuombeana.
Amen.
Kenye nimesema kimefurahisha nani? Tia mkono yule pokee niendelee na nataka maliza. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema satu aseme sawa, walikuwa na viko naombeana, wakaombea Petro bila kuacha. Msikie kuombeana tena ilikuwa ya siku moja. Angalia na mtu mwingine anasema bo niko na kuombea sai. Bo unaona uko usikii uko naniombea, uko nafaa vizuri. Na wakati uko naomba tena unasema nini? Ibo unaanza fika kwangu taye. Nisha kamata kipindi juu yako niko na kuombea. Taye. Kuniombea mpaka tena uache mia mbia kwe. Si ni siri yako wewe na nani? Na Mungu.
Amen.
Niko na kuombea basi taye. Wewe siri yako mwenye uko naongea naye daboro c'est Dieu. Yeye ndio anajua kama atakulipaka namna gani. Niko na kuombea. Asema niko unaniombea, sawa sawa, sawa.
Biblia inasema kuomba ya Kristo wakati waliomba, Biblia inasema waliomba usiku bila kuacha. Usiku watu wanajima. Yesu alisemaka hivi babi, msikii, hakuna mapendo yengine isipokuwa mtu kutoa uzima yake kwa ajili ya ndugu zake. Ile ndio mapendo. Mnaona? Mapendo ya kwanza na ya mwisho ni wakati mtu anakamata uzima yake anaitolea mtu mwingine.
Amen.
Ya jinsi huko naona ule ndugu yako mwenye mnaikala naye mjamaa yako. Ule mwenye unakuta kia alishafungiwa mu vifungo. Pokea toke mwa vile vifungo. Wewe kamata maisha yako yote ujitolee kwa yeye. Umuonye, umuombee. Na wakati unamwombea tena una kitu Mungu anamfungua. Ile ndio mapendo yenye Mungu anatupatia, kuombeana. Chibadi tusaidie huyu, badi huyu iko ndugu yetu anataka teseka, huyu iko nateseka. Tumsaidie, tumuombee. C'est ça. Kuombeana. Aliniambiaka kiata nipatiaka makuta, meangalia naye, naye ni wayere. Wamekupromettre wewe, ombea mwenye alifanya nini? Alikupromettre. Wadada, mwenyewe mwenye mko humu. Napenda niambie malazima baba na wengine haviko hapa. Mimi nilikuwa napenda niseme hii neno, nyewe wote na mko hapa. Msiku ya siku hapa najua mamariaje zitaanza toka hapa. Mamariaje zitaanza toka hapa najua. Badi. Wakati unapata wewe huko kaka unaenda ambia dada fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Hii maneno wewe dada mwenye wameambia hivi. Inaomba mnaombeana. Na bila kuombeana utaona wengine wanaanza toka washa vimba za mikati, lule, ule dada, ule kaka. Watu wanaombeanaka.
Merci.
Porque ahadi zitimilike ni sharti kufanya nini? Kuombeana. Pasipo vile. Inaomba kuombeana. Mwache msikie tuanalize sasa Petro. Petro alikuwa na iko mprizo. Biblia inasema Petro alikuwa mprizo na anasinzia. Yeye hajui kuvya wapi. Hajui kisi hata yuko nafanya nini.
Biko na
Hajui kisi biko namuombea. Nyie usizanie mseme maombi yenye wanaombeaka mtu mpaka tu mtu anje jua. No. Mnaweza niombea hata mimi nasijua na Mungu ndiye iko nasikia maombi yenu. Unaweza ombea ndugu yako mwenye iko mkifungo, kule ndugu hata yeye na iko nasikia maombi yako. Me Mungu iko nasikia maombi yako wewe na Mungu. Ule ndugu hata hajui tena, fika tu wakati anafunguliwa anatoka mprizo. Mtoto wa Mungu anapasha ombea ndugu yake.
Amen.
Petro alikuwa na iko mprizo, iko mule walisha mfunga muminyororo. Me maombi ya bandugu njo ilienda fungula minyororo. Eske mnajua kisi maombi inafungulaka minyororo badi?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Maombi inafungulaka minyororo, inafunga vifungo, vifungo vya asili. Huko watu wenye wanafungiwa, anafungiwa muzambi, anafungiwa mubiasili ya kwao. Shangazi yake alikuwa kama mbibi watatu wa nne watano wa 10. Naye tu unaenda na ile hali iko namfuatilia, iko namfuatilia, iko namfuatilia. Ni vifungo vile.
Wazi. Ndio.
Mjomba yake alikuwa hivi na hivi na hivi. Unaona naye ile hali iko namfuatilia. Mama yake naye alikuwa hivi na ile hali iko vifungo vya vile vifungo viko namfuatilia, viko namfuatilia, viko namfuatilia. Ni vifungo vile. Sasa bandugu nataka waambia badada bakaka, hiki kisomo hapa, kisomo inakuwa hospitali, kila mtu iko na vyake. Mshafika kwa hospitali kwe maserumu mwanasikia huko, huyu iko na shima ule wa pale serumu yake imeisha, ule wa pale ule wa pale serumu yake imeisha, ashasinzia, iko kimya. Huyu mwingine njoo tu wamemleta kwa hospitali, iko na tetemeka, iko na tetemeka, iko na tetemeka. Vingine kwa hospitali kila mtu iko na kila wote ni wagonjwa wamekuja kwa hospitali. Na kisomo kila mtu ni mgonjwa amekuja kunini?
Ndio.
Kwa hospitali.
Hospital.
Kisomo ni hospitali.
Ndio kama kisomo ni hospitali, dawa yetu ya kwanza wanasema jusi wote tuko wagonjwa, tukuwe na fanya nini? Tukuwe na ombe yana. Ah, utibarero huyu na muongeza tetemeka sana. Mara unaacha kapuru kako ti Yesu Baba mponya huyu. Na unatetemeka tu bale Mungu, Mungu umponyeshe, umponyeshe. Ule naye anaona magonjwa yake, kwanza huyu, kwanza huyu, kwanza. Ndio mnasaidiana, tunasaidiana, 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 tunasaidiana. KUOMBEANA mapendo njo ya kwanza. Maombi, kuombea ndugu yako ni alama ya kuonesha nini? Mapendo kwa ndugu yako. Mepo zipo vile. Eh? Ndio wetu na kwaka yako privé. Boniko na maombi kwanza hii ya chaîne ya 40 jours privé. Hauzi ombea wengine. Mwa maombi yako hautasemaka hata jina ya dada hata mmoja mwenye iko humu. Hautamsemaka. Mungu fungula kazi zangu na ile projet yenye nishaanza kule, kumbe tena Mungu niongeze pandisha tena $2000 tena vese, tena niongeze parcelle kwa ile nyingine. Ndio vyako privé, hauzi ombea wengine. Ndio maana mwenyewe venye umefika humu, napenda niwaambie hii neno. Ni sharti kuombeana. Wewe mwenye umefika humu, unajua wengine viko nje hawayaka kuya ndani ya Yesu. Na wewe mneema yako waombee bakuye ndani ya nani? Ya Yesu. Nyie wadada wenye mko kule, ninawauliza. Mnaanza wadada na dada nani mwa hii dunia? Wadada wenye washakuwa yulu yulu yulu. Nani jutambia dada kuya tuende kujisoma, anakusikia mwa hii dunia ya leo? Ha? Mnakia kujisoma parce que inaonyesha d'abord que muko sérieuse. Ile ni neema yenye muko nayo, ba mingi habana ile neema. Na sasa kama Mungu amewapatia ile neema ya kukuya ku mikono ya Mungu, ku presence ya Mungu, haiombe pia mnaacha bandugu yenu wenye viko kule. Kumbe kisi umefika hapa leo, dimanche nyingine tena tuwaone na wengine, umekia na wengine, unakia na mwingine, unakia na mwingine. Sasa ile ndio mapendo yenye Mungu iko natuomba tukue nayo. Watu wanafungiwa, watu wanateseka. Haleluya. Ni sharti kufanya nini? Kuombeana. Nani Mungu ashaniombea? Mnajua vita hapa tena kwa kama mie Jacob. Huu. Eh? Mnajua jandi wetu nani bamilika kule. Niko sible. Donc kila mtu akose bunduki kutukumie hivi hivi. Hivi. Hivi.
Arevera eva.
Donc sisi maliza, donc sisi maliza Mungu we, nikisijua wanielezie nini. Hapa gisi mnaniona tuko hapa, tuko hivi, hakuna kitu. Meme spirituel. Ay, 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 ay. Njoo yombe unamaliza journée haunitia tena mu maombi. Sasa mimi niko nasema fulani fulani fulani. Mimi wewe ipo huko kule kunatumika huko kimya, hautomane, hautomane. Inaomba kuombea mtumishi wako, unamuombea. Dayeri iko andiko hapa, Paulo anasema muombee pia watumishi wenu. Inaomba kuombeana. Vita ni vya mingi. Mkristo ndio mwenye iko na vita ya kwanza. Petro saba alimuombea usiku kucha, usiku kucha. Kumbe Yesu hao wenye walikuwa naomba walikuwa na baisha ba mingi, eske mnajua kisi ba mingi hata walikuwa na biko desi. Ba mingi walikuwa na biko desi, me Mungu akakonfirme maombi. Hii maombi yako hata kama unakuwa naomba na ulisha regea, unasikia umechoka, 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 ile maombi tu inafikaka. Wakati tu umefungula kinywa chako, Baba Yesu saidia ule, saidia ule, Yesu iko nasikia. Biblia inasema ikafika sasa Yesu wakati akatuma malaika wake. Mwenye anatumaka malaika ni nani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Ikafika wakati Yesu akatuma kwa ile maombi, Yesu akatuma malaika. Hawa wenye walikuwa na viko mu maombi hawakuomba malaika. Biblia inasema walikuwa wakiomba Mungu. Na wakati walikuwa wakiomba Mungu, Mungu ndio akatuma nani? Malaika. Na waka wengine unaona iko naomba iba, ulioombe Mungu iba unaomba nani? Malaika. E malaika, e malaika, e malaika. Ah, Yesu alisema wakati mnaomba muombe Baba aliye wapi? Mbinguni. Hapana kuomba nani? Malaika. Ule wakati unaomba Mungu, ibo Mungu ndio anashuka, ibo anatuma nani? Malaika. Si verite ile?
Ndio. Kweli.
Wakati unaomba Mungu, asa Mungu ndio anatuma nani? Malaika. Hapana kusema tena wewe ndio unaomba nani? Malaika.
Malaika ni kiumbe kya Mungu. Mtu hawezi omba kiumbe, kuma unaomba muumbaji.
Amen.
Wakati Yesu, wakati aliposikia ile maombi ya kanisa, Biblia inasema akatuma malaika na malaika akakuja akafungula gereza. Wa ile akaingia mule ndani. Petro alikuwa anaisha sinzia, aseme minyororo ikafata katika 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 ikikatika katika. Wakati ilikatika mopa Petro, Yesu akamwambia shimama basi. Malaika akamwambia shimama. Aseme mara moja balinzi wote na basha shirika basha sinzia kule, mara moja bakapita mlango ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwa ile maombi tu wakaenda. Mara moja biko naenda, Petro alikuwa anadhania ni ndoto, iko nadhania ni ndoto, ibana jikuta njoo ule amefika kule. Alishacha prison kule. Ati nishafika huku kweli. Ule njoo Mungu. Mungu akipenda kufungula mtu anafungulaka mtu senye hawazie.
Amen.
Mungu akipenda kujibia mtu atakujibiaka senye hawazie. Ndio maana ile neema ya Yesu kufungula gisi alifungula Petro ifatane na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Zaidi.
Yes, Petro akafunguliwa. Maombi yenye ilimtendea kanisa ikamwombea na maombi ikafanya kazi, Yesu akatuma malaika. Tukue naombeana. Wakati tunaombeana, Mungu anasikia kama maombi yetu. Usikuwe najiombea wewe peke. Ombea pia dada yako, ombea mama yako, ombea papa yako, ombea sukulu yako, ombea myomba yako. Wewe gisi huko humu, wewe ndio muombaji wa mjamaa yenu. Ambia jirani yako kwanza, huko muombaji wa mjamaa yenu. Wewe ndio muombaji wa mjamaa yenu. Wewe ndio muombaji wa mjamaa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Unaona mjamaa yenu, oh, nani ndio muombaji? Ndani wewe. Kwa naombea kwa papa, unakuwa naombea kwa mama, we mtoto huko unaombea baba yako, unaombea wazazi, unaombea unaombea pote. Nani hata mumwapo tushangale, hata mtu aniambie ke sie sasa tunataka lala hapa mara moja mie mwetu ninafuata kamata kanyimbo nasema nyie wote muikale tuombe. Munaimba kanyimbo mara moja wewe pale bo baba linda mama yangu. Mama yako nasa nasikia ile maombi. Akatoto kangu jo kale katika kana tia maombi terrible. Ana unasikia mama yuko anasikia, mama Mungu wangu linda mama yangu, linda na papa yangu njoo huyu wote Yesu napatia mikono yako baba. Yesu walinde wakinge. Yesu saidia na huyu dada yangu, na huyu kaka yangu, huyu kwanza ninampenda sana. Ai Mungu, Mungu walinde, waokoe. Na kwa sababu unasikia ile maombi, unasikia ile maombi kweshi, unazania ni mzaa, kumbe uko nafungula watu pasipo kufanya nini? Kujua.
Amen.
Yaani mtoto wa Mungu anapasha ombea wengine wanaokuwa katika kifungo. Kwa njia leo, nani atakuwa naombea ndugu zake? Nani atakuwa naombea ndugu zake? Tia mkono wako juu na Mungu abariki neno lake kwa siku ya leo. Shimama tuombe pamoja. Asa Mungu, tumwambie Mungu sasa akupatie nguvu. Utaenda fungua mlango, funga hiyo mlango. Na sasa tunafanya nini? Tunaomba Yesu. Yesu mwenyewe akutendee maajabu wakati unapo.